Tarehe 24 mwezi Mei mwaka huu niliwasilisha bungeni mpango wa makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 22/23 uliobainisha maeneo ya kimkakati ya sekta ya uchukuzi na ujenzi yatakayotekelezwa ambayo yamebeba miundombinu muhimu ambayo ni chachu ya ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Ndugu waandishi wa habari, katika bajeti hiyo kama mnavyojua tuna sekta mbili, tuna sekta ya ujenzi na sekta ya uchukuzi. Kwa upande wa sekta ya ujenzi imetengewa jumla ya shilingi trilioni 1.465. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 44.293 ni bajeti ya matumizi ya kawaida. Aidha, bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa sekta ya ujenzi ni shilingi trilioni 1.421. Shilingi trilioni 1.421 zimetengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwenye sekta ya ujenzi. Kati ya fedha hizo zilizotengwa, shilingi trilioni 1.168 ni fedha za ndani, shilingi trilioni 1.168 ni fedha za ndani na shilingi bilioni 252.965 ni fedha za nje kutoka kwa washirika wa maendeleo. Kati ya fedha hizo za ndani, yani shilingi trilioni 1.421, shilingi bilioni 599.756 ni fedha za budget za mfuko wa barabara, yani zinatoka kwenye road fund, na fedha za mfuko mkuu wa serikali ni shilingi bilioni 568.819. Ndugu waandishi wa habari, bajeti hii itaiwezesha serikali inayosimamia miradi ya ujenzi wa barabara au bajeti hii itaiwezesha kusimamia miradi ya ujenzi wa barabara, madaraja, viwanja vya ndege, majengo na nyumba za serikali, vivuko pamoja na huduma za kiufundi kuanzia miradi mipya pamoja na kukamilisha miradi inayoendelea. Vipaumbele ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kukamilisha miradi ya kimkakati, ipo mingi, lakini ikiwemo ujenzi wa daraja la Kigongo Busisi lenye urefu wa kilomita 3.2 na barabara za unganishi zenye urefu wa kilomita 1.66 na ujenzi wa daraja jipya la Wami lenye urefu wa kilomita 513.5. Pia tutaangalia barabara za kupunguza msongamano kwenye miji mbalimbali, miji yetu ikiwemo Kimara Kibaha yenye urefu wa kilomita 19.2, barabara za juu flyovers na barabara za mzunguko wa ndani na nje ya jiji la Dodoma. Pia tutakamilisha kuunganisha mikoa yote Tanzania kwa kiwango cha lami, kwa sababu kuna baadhi ya mikoa bado haijaunganishwa kwa kiwango cha lami, kwa mfano mkoa wa Morogoro kwenda Ruvuma na maeneo mengine, kwa mfano Katavi, Kigoma. Kwa vile tumejipanga kuhakikisha katika bajeti tuliyopanga tutaanza kufanya kazi hiyo. Ndugu wanahabari, miradi ya barabara na madaraja inayoendelea, kama nilivyosema, tuna miradi mingi inaendelea na lazima imalizike. Katika kipindi hichi serikali bado inaendelea na ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara zenye urefu wa kilomita 1593. Tunaendelea kujenga hizo kilomita 1593 ambazo zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Baadhi ya miradi inayotekelezwa ni pamoja na ujenzi wa barabara mzunguko wa nje wa jiji la Dodoma, yani Dodoma Outer Ring Roads yenye urefu wa kilomita 112.3, barabara Uvinza Malagarasi yenye urefu wa kilomita 51, barabara Kibingo Kibondo Town Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 286, barabara Pangani Tanga yenye urefu wa kilomita 50, pamoja na barabara za kupunguza msongamano katika jiji la Dar es Salaam ikiwemo barabara mabasi yaendayo haraka awamu ya tatu kutoka gerezani Mbagala yenye urefu wa kilomita 23.33. Sera ya serikali, ndugu wanahabari, ni kuunganisha makao makuu ya mikoa yote nchini, ambapo hadi sasa mikoa yote imeunganishwa kwa barabara za lami isipokuwa mikoa michache ambayo hata hivyo serikali inaendelea kutekeleza miradi ya barabara kuunganisha mikoa hiyo. Miradi inayoendelea kutekelezwa kwa sasa ni pamoja na ifuatayo. Kwanza, ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Njombe Ndulambo Makete yenye urefu wa kilomita 107.4 inayounganisha mikoa ya Njombe na Mbeya. Ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Makutano Nata sehemu ya Makutano Sanzate yenye urefu wa kilomita 50 na sehemu ya Waso eneo la wilaya ya Loliondo Sale Junction yenye urefu wa kilomita 49 kwa ajili ya kuunganisha mikoa ya Mara na Arusha. Serikali ina mpango wa kuanza ujenzi wa sehemu ya Mkiwa Itigi na Ronga yenye urefu wa kilomita 56.9 kwa ajili ya kuunganisha mikoa ya Singida na Mbeya. Ujenzi wa barabara ya sehemu ya Vikongwe Ruhafe yenye urefu wa kilomita 25 katika hatua ya mwisho wa kumpata mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kiwango cha lami. Barabara hiyo inaunganisha mikoa ya Katavi na Kigoma. Na hivi karibuni naamini tutapata mkandarasi ambaye ataunganisha barabara yote ya kutoka Mpanda mpaka baada ya kufika sehemu hii mpaka kufika kule Uvinza Kigoma. Ujenzi wa kiwango cha lami barabara ya Kibaoni Sitalike sehemu ya Kibaoni Sitalike Mlele yenye ambayo inaunganisha mikoa Katavi na Rukwa. Kwa upande wa madaraja, ndugu waandishi wa habari, kuna madaraja mengi yanaendelea kujengwa. Kwanza, daraja la Msingi huko Singida, daraja lipya la Wami mkoa wa Pwani, Gerezani, daraja la Gerezani hapa Dar es Salaam na daraja la Kigongo Busisi huko Mwanza. Aidha, madaraja mengine 7 yako katika hatua ya usanifu wa ujenzi. Kama mnavyojua, huwezi kujenga mpaka kwanza ufanye usanifu. Madaraja hayo ni kama ifuatavyo: daraja la Sukuma mkoani Mwanza, daraja la Simiyu mkoani Mwanza, daraja la Mkenda huko Ruvuma, daraja la Mtera Dodoma, linaunganisha Dodoma na Iringa, daraja la Godegode huko mkoani Dodoma, daraja la Malagarasi chini Kigoma na daraja la Ugala huko Tabora. Serikali inaendelea na uboreshaji wa mifumo ya usimamizi wa vituo vya mezani. Kama mnavyojua, mezani kuna changamoto kubwa na madereva wetu wamelalamika sana. Sasa tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha tunafunga mifumo ya kisasa ili tuweze kwanza kudhibiti uzito wa magari, pia vile vile tuweze kuhakikisha kwamba wananchi wetu hawa hawawezi kunyanyaswa kwa kutoa rushwa na mambo mengine. Ndugu wanahabari, katika mwaka wa fedha 22/23 serikali imepanga kuendelea na ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege vya Mtwara, Songwe, Geita, Iringa, Msalato, Musoma na Songea. Aidha, serikali inatarajiwa kuanza utekelezaji wa miradi mipya ya ujenzi wa ukarabati wa viwanja vya ndege vya Kigoma, Tabora, Sumbawanga na Shinyanga. Vile vile serikali ina maandalizi ya miradi ya ujenzi, ukarabati na upanuzi wa viwanja vya ndege vya Njombe, Lindi, Mpanda, Lake Manyara, Bukoba, Moshi, Tanga, Simiyu, Mwanza, kule tunajenga jengo jipya Arusha, pamoja na viwanja vya ndege vya mikoa mingine. Serikali itaendelea kuimarisha usafiri wa anga ambapo viwanja vya ndege kwa kujenga na ukarabati wa viwanja vya ndege vyote 58 ambao vinasimamiwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania, na itahakikisha tunaikarabati kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro ambacho kinasimamiwa na CATCO. Ndugu waandishi wa habari, serikali inaendelea kutoa huduma kwenye vivuko. Kama mnavyojua, tuna vivuko mbalimbali hapa nchini takriban 32 katika maeneo 22 hapa nchini na boti 7, na tutahakikisha kwamba serikali tunaendelea kuvisimamia vivuko hivyo kuhakikisha kwamba vinafanya kazi ipasavyo. Baadhi ya vivuko hivyo vinatoa huduma kati ya Magogoni, Kigamboni, Kisorya Rugeza, Ijinga Kahalanga, Biro Bukondo, Nyakarilo, Kome, Buyangu, Mbaliki na Nyamisati huko Mafia. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyojua tuna taasisi zetu. Kwa upande wa TBA inaendelea kuboresha makazi ya viongozi na watumishi wa umma kwa kujenga nyumba 20 za viongozi na nyumba 150 za watumishi wa umma.
Kama mnavyojua, tuna taasisi nyingi za usimamiaji, kwanza usimamiaji ujenzi, usimamiaji makandarasi na nyingine zote. Na zote katika mwaka huu wa fedha tumejipanga kuhakikisha kwamba zifanye kazi zao kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa. Ndugu wananchi pamoja na ndugu wanahabari, kama mnavyojua nchi yetu ina makandarasi wengi kutoka maeneo mbalimbali, hasa nchi za nje. Lakini kwa serikali, kwa kulijua hilo, tumejipanga kuhakikisha tunawezesha makandarasi wazawa. Kwa katika mtazamo huo, serikali tumeanza na kuwezesha baadhi ya makandarasi mbalimbali wazawa. Kwa mfano, sasa hivi kuna ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Kaliua Urambo iliyojengwa kwa ubia na mkandarasi mzawa Salim Motor Transport Company Limited akishirikiana na Anam Road Works Company Limited na Josam Company Limited. Hizi zote ni kampuni za Kitanzania na zimefanya kazi hiyo huko. Kuna ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Ludewa Kilosa yenye urefu wa kilomita 24 unaotekelezwa na kampuni ya Umoja ya Kilosa GV ambao ni ubia wa mkandarasi MS King Builders Limited na MS Confix and Engineering Limited, Emirates Builders Company Limited, Harlem Construction Company Limited na nyingine nyinginezo. Pia ndugu zangu, kuna miradi mingine ya ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara ya Bulamba Kisorya yenye urefu wa kilomita 51 na ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Nyakanazi Kibondo yenye urefu wa kilomita 50 inatekelezwa vile vile na mkandarasi mzawa ambao ni MS Nyanza Road Works. Ni kampuni ya Mwanza inafanya hiyo kazi. Katika kuendeleza na kuhakikisha kwamba Watanzania hasa wazawa nao wanashiriki kwenye sekta ya ujenzi, pia tuna kampuni ya ujenzi ya Estim najua, ambayo inafanya kazi ya upanuzi wa barabara ya Kimara Kibaha njia 4 ile kutoka njia 2 hadi njia 4, pamoja na ujenzi wa madaraja ya Kibamba, Kiluvya na Mpiji inatekelezwa na kampuni ya Estim Company Limited. Ni kampuni ya kizao. Kuna kampuni ilijenga uwanja wa ndege wa kule Geita, ni kampuni ya kizawa ya Watanzania, inaitwa kampuni MS Manyanga Contractors Limited. Serikali tunataka kuhakikisha kwamba kwenye sekta ya ujenzi tunaanza kuwajengea wazawa na wao kampuni za kizawa tunawajengea uwezo ili baada ya siku kazi nyingi kutoka kufanywa na makandarasi wa nje sasa ziweze kufanywa na makandarasi wetu hapa wazawa. Kwenye bajeti ya mwaka 22/23 tumetenga takriban shilingi bilioni 353.00 kwa ajili ya uboreshaji wa huduma ya shirika la ndege ya Air Tanzania. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu, serikali ilikamilisha ununuzi wa ndege 3 mpya na kuzikabidhi kwenye shirika letu la ndege na kuendelea kutumika. Ndege hizo ni Q4, Bombardier Q400 ni ndege moja yenye uwezo wa kubeba abiria 76 na ndege mbili za Airbus zenye uwezo wa kubeba abiria 132 kila moja. Kuongeza kwa ndege hizo kumefanya Tanzania kuwa na jumla ya ndege 11 ikilinganishwa na ndege 8 zilizokuwepo mwaka 2021. Malengo ya mwaka 22/23. Katika mwaka wa fedha 2022/23, katika mwaka wa fedha 22/23 kiasi cha shilingi kama nilivyosema bilioni 353 fedha za ndani zimetengwa kwa ajili ya kuharamia masuala mbalimbali ya shirika la ndege ya Tanzania kama ifuatavyo. Kwanza ni kumaliza kulipa malipo ya ununuzi wa ndege 5 mpya ambazo ndege moja ni aina Boeing 787-8 au -8 Dreamliner, ndege mbili ni za Boeing 737-9, ndege moja ni ya mizigo ya aina Boeing 767-300F na ndege moja ni Bombardier Q400. Kwa vile tutaendelea kufanya malipo ya ndege zote hizo. Najua ununuzi wa ndege unakwenda kwa hatua. Kila hatua mmepanga kwenye mikataba kwamba hapa mtalipa percentage hii ya fedha, safari mtalipa percentage ya fedha. Kwa vile mwaka huu tumetenga pesa hizo kwa ajili ya kufanya shughuli hizo. Pia tutaendelea na ukarabati wa ununuzi wa vifaa vya karakana za matengenezo ya ndege za Jenia na Kia ili kuendelea kuharimia au kutengeneza kufanya matengenezo ya ndege zetu hapa nchini.
Mnakuwa na ndege, sasa kama hamuimarishi karakana zenu inakuwa haingia akilini. Kwa vile serikali kwa kulijua hilo tukaamua sasa tuendelee kununua ndege, lakini wakati huo tuendelee kuimarisha karakana zetu. Na uimarishaji wa karakana unachukua hatua kwa hatua, huwezi siku moja ukafanya mambo yote kwa namna moja. Ndugu wanahabari, kama mnavyojua serikali inaweka pesa nyingi kwenye miradi mbalimbali, hasa kwenye sekta ya ujenzi na uchukuzi. Kwa vile miradi hii ina faida kubwa, mbali ya kuleta maendeleo kwenye miundombinu, lakini ina faida nyingine kama nitavyozitaja hapa. Miradi mingi ya uchukuzi inachochea ukuaji wa shughuli nyingi katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kuna manufaa mengi yaliyopatikana na yanaendelea kupatikana kutokana na miradi hii ya sekta ya ujenzi na uchukuzi. Namba 1, miradi ya uchukuzi huzalisha ajira. Mathalan, kwa utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya SGR katika kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye urefu wa kilomita 300, zaidi ya ajira 4,000 zilizopo na zilizo za moja kwa moja na zisizo moja kwa moja zilitolewa kwa Tanzania. Ajira 4,000. Mbali hiyo faida tunaopata kwa kujenga hiyo reli ambayo ni faida kubwa, lakini pia zinazalisha ajira. Kwa ufupi, miradi ya sekta ya uchukuzi kwa ujumla wake inatarajia kuzalisha ajira takriban 20,000. Sasa tunaingiza hela, tunajenga miundombinu, tunaboresha usafirishaji, lakini vile vile tunazalisha ajira nyingi. Pia miradi hii ya ujenzi, sekta ya ujenzi na uchukuzi inachochea kasi ya biashara nchini, ambapo wananchi wanafanya biashara kwa ufanisi na kwa gharama nafuu baada ya kuboresha usafirishaji wa abiria na mizigo. Usafirishaji ukiimarika, maisha ya watu yanabadilika. Palipokuwa hapana barabara, ukijenga barabara, maisha ya watu yanabadilika. Ukijenga barabara leo, kama zamani ilikuwa hakuna barabara, utaona hakuna nyumba, lakini baada ya muda ukijenga barabara, nyumba zinajaa kila pahala, maisha ya watu yanabadilika. Hayo ni matokeo makubwa sana. Pia mkianza kujenga miundombinu mizuri, kwa mfano SGR, sasa hivi mtu kutoka sijui Dar es Salaam mpaka kwenda Dodoma kwa gari sometimes, ama kwa treni ya kisasa ya sasa tulionayo anatumia takriban masaa 12. Treni ya mita geji ukipanda hapa kwenda Dodoma utakwenda mnasimama mnasimama, mtatumia masaa 10 mpaka 12. Lakini treni ya kisasa itakujaanza SGR kutoka hapa mpaka Dodoma mtatumia masaa 3, 3.5. Na tena ukitoka pale kiuno hakiumi, kwa sababu inaenda very smooth, unajua. Kwa vile haya ni maendeleo makubwa, na tukifanya hivyo hata sasa mambo biashara zitakuwa zaidi. Sababu mtu ana mzigo wake Dar es Salaam anaupeleka Dodoma, anatoka nao saa 1, akifika saa 4, saa 4:30 yuko Dodoma, anafanya biashara yake, anamaliza, anarudi tena. Haya ni maendeleo makubwa. Zamani tulikuwa tunasikia tu, lakini sasa haya yataonekana nchini petu. Kwa upande mwingine, kuendelea kuboresha kampuni yetu Air Tanzania, uboreshaji wa usafiri wa anga na pia umebadilika sana. Zamani hapa ilikuwa unataka kwenda Mwanza, aidha uende kwa gari ama uende kwa train ambayo itakuchukua sijui masaa mangapi. Lakini leo kuna ndege karibuni trip 4 au route 3, trip 4 kwa siku kwenda Mwanza tu. Kuna ndege ya asubuhi, kuna ndege ya mchana, kuna ndege ya jioni, kuna ndege ya usiku. Haya ni mabadiliko makubwa. Na miundombinu yote itapokamilika, tunaamini kwamba ndege zitakuwa nyingi, usafiri wa ndege utakuwa mwingi, zitakuwa nyingi ndege za kwenda maeneo mbalimbali, na bei itashuka. Sababu watu watakuwa na choice. Wale wanaogopa kupanda ndege, kwa mfano anataka kwenda Mwanza, anaamua kwenda na train. Ndege utapata pesa nyingi, lakini treni itakuwa bei rahisi, lakini utatumia muda, na kwa SGR utatumia kama masaa 6, masaa 7 mpaka masaa 8. Haya ni maendeleo makubwa, hayajawahi kutokea. Ndugu zangu, haya yote yamekuja kwa sababu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ana maoni makubwa, ana mtazamo mkubwa na anasimamia ili mambo haya yatokee kwa kasi kubwa. Hitimisho, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaendelea kutekeleza kwa mafanikio miradi iliyoainishiwa kwenye mpango wa bajeti ya mwaka 22/23. Na naomba niwaahidi wa Tanzania kwamba tutaifanya miradi hii kwa kasi kubwa na uadilifu mkubwa ili tuhakikishe mwisho wa siku value for money, pesa inayopangwa kwenye budget iweze kuonekana.